Wakati ambao wale waliotiania ambao majina yao yanakwenda kuwekwa kwenye vikao kuchambuliwa, wakati mgumu sana, huenda wengine hawana hata hawapati usingizi. Ni kipindi ambacho mwenyekiti wa chama husika wakati mgumu pia, kwa sababu anaongoza vikao vile muhimu kabisa akiwa mwenyekiti na akiongoza wenzake kwenye kutafuta wagombea sahihi. Sasa hapa angaliwi mtu tu, kinaangaliwa mtu huyu anaweza kuchangia nini kwenye chama chao, kwenye kupeperusha bendera Chama cha Mapinduzi kwa mfano, ambao sasa hivi kwenye mchakato ambao tunaufuatilia kwa karibu. Inahusu pia mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kuunda baraza la mawaziri. Anajua hilo. Kwa hiyo miongoni mwa hao ambao wanachambuliwa, wanakwenda kupeperusha bendera ya chama chake, ndio miongoni mwao ambao atakwenda kuunda timu yake. Ni kama vile kocha wa timu ya mpira anaanza kuangalia kule kwenye mazoezi watu wanavyohangaika kwenye ligi ndogo ndogo, sasa hapa nani wanaweza wakawa wachezaji wangu, kwa maana kwamba watakwenda kuunda baraza la mawaziri. Kwa hiyo ni wakati mgumu, marathon, kila kukicha wanaendelea na vikao vitakuwa vya muda mrefu. Ni katika kutafuta cream, watu ambao wanaweza wakaipeperusha bendera ya chama chao. Kwa hiyo ndio hali ambayo mimi nadhani inawakuta wale ambao wako katika kusubiri mpaka tarehe 23.
FM kutoka.